Sister.
Niambie mdogo wangu.
Vipi?
Aha, mambo vipi shem?
Shikamoo shem.
Marhaba za masiku. Hivi huyu si ndio Jay huyu?
Ndo huyo.
Alo, Jay, mara ya mwisho nimekuona ulikuwa darasa la ngapi?
Form 2.
Form 2. Mbona kama anakuwa familia yenu ujue mnakuwa haraka. Hebu angalia namna hii.
Oh shit! Oh shit!
Nakuwa haraka sana. Anyway, na baba naye yupo?
Baba yupo.
Sasa kama baba yupo nafikiri tuanze kumsalimia baba eh.
Ya, itakuwa sahihi.
Okay. Ila nimesahau chaja yangu kwenye gari.
Ngoja nikachukulie tu sha. Nikachukulie tu, haina shida.
Okay. Nichukue. Tumsalimie kwanza baba then utatukuta ndani.
Sasa mzee yupo ndani. Shem, mzee yupo ndani.
Ngoja tumsalimie kwanza baba.
Sikondo mwizi. Kuba beki. Kuba beki. Kuba beki. Mbona sasa ananenepa? Ah, hili jamaa hili mwanangu. Sasa mwanangu. Yaani sister. Ah, hili jamaa. Mimi naambia mama. Tamwambia. Ah. Nachukua moja hapa. Haiwezekani sister atakufa. Yaani sister yani anakufa. Tunamzika mwaka huu. Hivi.
Panaona sasa kuna lazima kwanza nione mji. Sijaja Dar es Salaam sijaja siku nyingi. Kwa hiyo lazima shemeji kwa kuwa yeye siku nyingi amekuja na nini? I mean yuko Dar es Salaam. Kuna umuhimu. Yes. Shem.
No.
Unaweza kuendesha gari fresh?
Yeah, anaendesha, naweza kuendesha. Naweza. Naweza dada.
Anajua kuendesha gari?
Naweza.
Kama unaweza kuendesha gari basi hata mimi nikae nyuma na dada. Ah no, acha nikae naye nyuma kwa sababu mke wangu. Acha nikae naye nyuma then wewe uta drive hapo mbele.
Oh my God.
Drive.
Shem, naona kama humu ndani kuna joto, kama tunge nani tunge.
Ah, washa tu AC haina shida Shem. Washa AC pia. Mtoto mzuri huyu bana. Mashallah, sitaki apigwe na ile joto la Dar es Salaam. Kwa hiyo wewe washa tu.
Maana dada kama waga na allergy ananilia. Yaani kama ngozi zikinanilia. Ni kama huwa ana dada ushapona ile nani? Ule ugonjwa wa kushika na kushika na
Yuko sawa sasa hivi huyu mtoto.
Sawa sasa hivi.
Mwa, mwa, mwa.
Oh shit! Oh shit.
Yuko sawa kabisa. Hana allergy yoyote dada yangu.
Lakini dada familia iko vizuri?
Ya, iko vizuri kabisa. Sijui wewe uko.
Niko vizuri.
Haya.
I say Shem.
Naam.
Shem.
Naam.
Naona una udereva mzuri.
Yes.
Uko makini sana. Yaani kama dada yako. Dada yako yuko makini kwenye kila kitu. Kila kitu. Yaani nazungumzia kuanzia jikoni mpaka kitanda. Kila kitu dada yako yuko makini.
Kweli yani kitanda huwa
naona hata udereva wako unaofanya.
Sister kitanda huwa anatandika vizuri sana.
Sijazungumzia kuhusu kutandika. Nazungumzia mambo we, si ameshakuwa mkubwa huyu kwamba tuanze kuficha vitu vingine. Kwamba tukisema kitandani ni kutandika.
Hapana,
Shem, si umeshamaliza hadi shule wewe, sasa hivi ni mtu mzima.
Shem lakini
hivi Shem, kwa njia hii naweza nikapata, kuna wale wamama huwa wanauza
nani mahindi hapo.
Sio mahindi, wale wamama wanauza karanga mbichi, wanauza miogo miogo, wanauza kuna hizi korosho, vitu vya napata kwenye barabara hii.
Dada.
Shem, tulia. Shem, naweza kupata hivyo vitu?
Dada.
Be.
Au basi.
Nani shem, maeneo haya kama unaweza wanapitaga pitaga lakini sio wengi sana.
Ninabidi nipate zile kwa sababu ukishajua kama hivi nimefika huku da ugenini siku kama ya leo, ukishajua una shughuli. Oh shit. Sawa, maana yake lazima ujiandae. Karanga karanga, miogo miogo hizo. Lazima uweke maandalizi. Hawa mabinti hao bana shem, usipofanya vizuri, usipofanya inavyotakiwa, usipokazia, hawanaga maana.
Oh my God.
Kwa hiyo inabidi nipate hiyo miogo, karanga.
Shem. Shem, tutaongea baadaye. Tutaongea baadaye Shem.
Karanga mbichi sana sana ndo ambazo zina
Shem, tutaongea.
miogo ya Iringa ndo yenye unga ambayo manake ukila sasa hivi hiyo usiku hiyo shughuli yake sio ya kawaida.
Shem, ngoja niweke redio.
Shem, tunatakiwa kupiga story, hatujaonana miaka mingi bwana. Eti baby. Unaona muda mrefu kweli.
Shem, na mimi naomba namba yule mdogo wako yule anayesoma nani pale Jangwani.
Yule bado yuko boarding yule.
Ungenipa tu hivyo hivyo.
Yuko boarding, alafu wale watoto wa shule wale sio vizuri kuwa unawasiliana nao. Nafikiri hana simu yule.
Shem, ungeni
Sasa Shem, mbali na swala la miogo, mbali na swala la miogo na karanga, naweza nikapata sehemu ambayo wanauza pweza, mchuzi wa pweza.
ni
Oh shit! Oh shit! Napata shemu. Huku si ndio mambo yake huku Dar es Salaam. Yaani kwa sababu nisikilize shemu, nimepiga karanga mbichi, nimepiga miogo ile ya Iringa ambayo inaungaunga, sawa? Alafu nikaenda nikapiga
Hivi mdogo wangu,
na dada.
hivi una mpango tena kwenda chuo baada ya hapo?
Chuo. Chuo yes. Mimi na mpango
Vizuri. Unataka kusomea nini?
nani literature.
Literature. Ah.
Pamoja na driving.
Sasa umeshaanza kufanya utaratibu wa
Oh my God.
Yeah.
maombi ya chuo?
Baba akasema atanilipia.
Ah. Ah, sawa.
Na hata baba wakati natoka pale ananiambia kuwa makini na familia yako.
Hilo ni jambo la muhimu.
nilijua yule mama wa miogo yule mwenye beseni, naona sio miogo. Wale wanaobeba beseni ndio wanakuwaga na karanga na miogo. Sasa nimeuliza kuhusu sehemu tunaweza tukapata wale wanakuwa kwenye meza wanapweza na mchuzi wa pweza.
Wako hapo mbele.
Nilikuwa nasemaje, ukisha huo mchanganyiko shemeji, karanga mbichi, miogo, mchuzi wa pweza. Sawa. Huyo mwanamke huyo hatoki. Maana yake usiku, ina maana kama ni usiku wa leo shemeji, ninaweka mpaka kesho.
Oh my God.
Sawa shem. Na hata wewe kwa umri uliofikia, manake ni vitu vya kuzingatia.
Shem pweza hizo.
Siku hata unakuja kuingia kwenye ndoa, unapata binti kama huyu, mashallah, mtoto yupo namna hii, unatakiwa unajikoki namna hiyo, Vitu vikae safi barabara kabisa. Sawa. Hapa cha shem, naomba tafuta, yani fanya unavyojua wewe, mafuta yapo, kila kitu, hamna tatizo. Tafuta sehemu ya kupata pweza
Shem, naomba niwaache ili nyumbani.
tupate mchuzi. Sasa shemu, ukituacha mimi nimeshasahau huyu nani barabara za Dar es Salaam. Kwa hiyo inabidi unipeleke sehemu ambayo tunaweza tukapata mchuzi wa pweza, angalau nijiweke sawa.
Mdogo wangu uko sawa lakini?
Familia yangu na mkosi. Hodi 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 hapa. Bwana kama kawa.
Kawaida.
Da, na bosi wangu bwana anataka pweza wanangu.
Freshi.
Nipe mkia wa buku. Kama kawa, mchuzi nini? Maana jamaa kasema ana kazi.
Unakata.
Kata hiyo. Mchuzi niweke kwenye bakuli.
Asante. Asante.
Umo unatia mchuzi?
Natia kwenye kikombe hapa.
Kwenye kikombe? Na mchuzi wake kama kawa. Mchuzi wake ndio huo.
Wake ndo huu.
Huo mchuzi ndio wanautaka wenyewe.
Hii inaitwa heshima ya ndoa.
Heshima ndoa.
Ah, hii heshima ya ndoa.
Ndoa tena?
Heshima ndoa hiyo. Pilipili nini?
Eh, vi weka. Weka.
Au kunako?
Eh, kidogo kidogo. Kwa hiyo hii ndio inaheshimisha hii.
Eh. Hiyo heshima ndoa lazima hiyo.
Ndio. Mwanangu hii hapa. Pamoja.
Oh my God.
Jumatatu mama. Haya.
Mama. Mama.
Sema kaka nini? Mimi sina nani? Mimi sina mchongo. Wewe angalau
Mi wala de.
Huu ni mchuzi wa pweza.
Yaani pweza.
Leo sina kazi, nina kazi nyumbani.
Pweza. Yoyote utakaye ni DM, yoyote. Ujue mimi natumia hivi vitu. Jichanganye. Jichanganye, mix me. Eh, yaani wewe jichanganye.
Mwambie hata watu kwamba ina
Jichanganye uni DM. Yaani jichanganye tu uni DM. Jamani, natumia vitu kama hivi. Mimi si mtu wa kawaida, si mtu wa kawaida. Another level. Ukisikia next level, this is me. Kaka, mko na heshima, na heshima.
Sio kwa.
Kwa na heshima.
Kwa heshima.
Familia yangu na mkosi. Huko kweli hakuna kati jamani.
Oya vipi?
Ah, kuna